Kwingineko, idara ya mahakama mjini Eldoret imeshutumiwa vikali na wabunge wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto baada ya mahakama hiyo kutoa agizo la kuwafurusha wakazi katika kipande cha ardhi kinachokabiliwa na mzozo katika kijiji cha Kaptobongen katika eneo bunge la Chesumei, kaunti ya Nandi, kwa madai kuwa agizo hilo lililotolewa bila kufuata haki za watu wao. Akizungumza baada ya kuzuru shamba hilo lenye utata na kukutana na wakazi hao waliofurushwa, wabunge Oscar Sudi wa Kapseret, Julius Melly wa Tinderet, Wilson Kogo wa Chesumei na Corneli Serem wa Aldai na Didmus Barasa wa Kimilili wameshtumu mahakama ya Eldoret pamoja na idara ya usalama wakiahidi kufanya chochote ili kubatilisha uamuzi huo. Wiki iliyopita mwanaume mmoja alilazimika kufukua kaburi la babake na kisha kubeba fuvu lake kichwani kuelezea hasira zake baada ya nyumba yake kubomolewa.
Unajua niliona Malala kule Nairobi anasema ati oh, watu wetu wamefukuzwa huko, na ile hali mimi mwenyewe nilikuwa nimetweet, kama nyinyi mnajua tweet, muulize watoto wenu wenye walienda shule, nikasema watu 1250 hawawezi wakafukuzwa kwa sababu ya mtu mmoja. Halafu Malala anaenda huko Nairobi analeta deputy president. Deputy president anaingilia wapi kwa kesi kama hii jamani? Ha? Sisi hatutaki mtu wa kutugonganisha tena. Kati ya Mkalenjin na Mluya sisi ni kitu moja. Kati ya Mluya, Mkalenjin na Mkikuyu sisi ni kitu moja. Sisi wote ni Wakenya. Si ndio? Na ndio mimi nataka niwahakikishia kwamba sisi hatujakuja hapa msaa. Tumekuja hapa kueleza nyinyi, tumeongea na wakurugenzi wakubwa. Deputy President yuko nje, atafika kesho. By Jumatatu tutakuwa mkutano na yeye na mheshimiwa wenu na hao waheshimiwa wote. Gavana wenu atakuwa amefika, atakuwa kule. Tutatatua shida hapa. By next week tutawapatia barabara ile inafaa.
Huyo jaji ambaye ametoa hiyo court order na kusema watu watolewe, he should be the last person ambaye anastahili aende jela. Watoto hao wote, hao watoto wote wanalala wapi? Mitihani saa hizi itaenda kufanyika kwa wiki mbili tatu. Watoto wameprepare, wakianguka katika mitihani tunalaumu nani?
Yule mtu ambao hako na suluhisho ya watu wetu hapa ni Kivolwe kama MCA wenu. Wale ambao watapeana suluhisho hapa ni viongozi wetu wa Nandi hapa, Stephen Sang, gavana wetu deputy hako hapa, na ndugu zetu hapa kina Serem, na hao wote tukiungana pamoja na kina Sudi na kina Dismas.
Sisi hatupige siasa, kwa maana hii ni maisha ya raia. Hatukufanya press conference Nairobi,